Mnakuanga aje? Mnakuanga aje? 3 years. 3 years are wastage of time being with you, by the way. They have to believe. Wala men are trash. Men are dog. Sasa ndo nimeamini.
Yeah, ni aje mzito? Mbona nikaa tunajuana? Iza sana. Mambo mami?
Poa poa.
Poleni sana mazee. Mimi niko tu hustle, usione tu nimebenga hapa. Naomba tu subscribers na vile kuna huyu jamaa bata record. So msidhani hapa na waprank bure.
Mm.
Niko tu mimi ni professional idler ama TikToker.
Mm.
Hustler wa hapa na pale.
Mm.
Ukiwa mtu common sana utaniona kwa hizi barabara almost daily. Naamka asubuhi, tafuta subscribers. If you're a fan of TikTok ama YouTube, maybe mmeona hii sura ama it's strange.
Not really.
Not really.
Kwangu not really.
Umeiona wapi?
One thing.
Yeah.
Mi hupita kwa hii barabara actually nikienda I'm the guest one.
Hapa. Unapitanga peke yako?
Naka familia by the way.
Hiyo mnapitanga kama mmepanda nduthi.
Naka familia.
Yeah.
Mnaendaka hivi na mguu hapa.
Mhm.
Not really.
Not really.
Ndio maana siwapataki.
Yeah.
Me, I do content by the family content sana sana.
Mm.
Ndio maana nimesema niwasumbue kidogo na kuwasumbua positively.
That's nice.
Unajua ni vizuri mtu anajiintroduce isikuwe madharau sana.
Yeah. Madharau sana. Yeah. Oh,
Let me show you my work. Maybe if you could be interested in future, you never know, unaweza ni watu saidiana.
okay.
Kabisa.
A single subscription to me matters a lot. Si usaidizi hata ya pesa. The best way you can always support me ni kusubscribe to my channel. Na online hamjaiona?
Online.
Online?
Tunasema naka familia hivi. Sijui nimekuona wapi.
Najua KSO inaweza kwa, hebu angalia, take a look.
Unless tu nione.
Mjasikia jina kama hiyo? Hatu si play.
Mm.
Nimenini.
Oh, okay.
Ever had a name like that? Inakaa skirt yako na hujui kitu kama hii mami. I thought you are our ambassadors, unaona?
That's why nimesema unaka familia.
Hmm?
Mm.
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Mm.
The rest are spices.
Yeah.
Sasa hapa ndo home na hakuna vile kama mnijui home mazee, hata nikienda huko nje hawanitambui, na hapa ndio hata mtu akitaka kuniua anasema this is one of our own.
Okay.
Oh,
Okay.
Ningekuwa na uwezo ningekuwa naenda door to door, probably tungekuwa tusha meet door to door, but hiyo ya door to door is a little bit tricky because unaweza enda kwa mtu nikaa invading someone's privacy.
Yeah. Tricky. Mm. Eh,
Pia unaweza
by the way.
ni kweli.
kuwa accused that you are a thief.
Ni kweli. Mm.
Juu si kama zile hostels shule yenye unagongea mtu unamwambia subscribe.
Yeah.
But yote tisa, mimi nawaomba tu kutoka roho zenu tu.
Mm.
Mnafika tao,
Yeah, tulikuwa tunapita hao.
Yeah.
kabla mfike tao tu mnikumbuke tu na subscribe. Najua mtasahau, ndio maana nataka tu kama saizi, kama uko na smartphone, from your heart tu, si kimadharau, from your heart mami,
Mm.
Haya.
Mm.
mnijenge tu hiyo subscription. Two subscription matters to me. Nataka tu ni saa hii the better,
Hai.
Mm.
the better tu. Msiponi support mtasupport nani surely? Kama one of your own ndio mna hesitate kusupport.
Sasa mimi sina data, mtu wetu nitakusaidia aje?
Wi-Fi iko hapa kwa wingi.
Utaniospatia?
I will
It's fine.
more than willing kusupport. Kama hiyo ndio itanipatia subscription, tafadhali just do it.
Password, nike password.
Acha nikuwekea. Usijali.
Bahati poa.
Ya mjui Comrades Flavor, mnajua mnaweza kuwa arrested tu kutojua hiyo jina bana.
Yeah.
Na mnatoka area na mjui.
Natoka area tujui.
Ai. Ama nyinyi ni haters bana.
Haya, hapana.
Hapana.
Lazima tusupport, tukusupport tufike mbali. Nani alisemanga hivyo?
Na mbali.
Poze.
Yeah.
Yeah.
Na mnajua Poze na mnijui.
Msupport nitafika mbali.
Mbali.
Connected. Sasa tu kwa YouTube.
Sawa.
Yeah.
Msiponi support nitasapotiwa na nani yo? Oh. Naona kuimba pia nilikuwa naimba lakini nilifukuzwa ati voice yangu ipatikane kwa nini?
Ipatikani wapi?
Kwa piano, sijui pia keys za piano.
Umesema inaitwa nani?
Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Comrade.
Habuna spot.
Hapo nikama the first one here, that's us.
Ah, hata imekaa.
The only family channel. The only channel yenye watu wanakula mbuzi every week. Hata ni coincidence, unaona mbuzi hapo.
Na mbuzi nimeona zimejaa jaa huku.
Utaona mbuzi mingi kwa hiyo channel.
Mm.
Oh, by the way, you have a lot.
Sina videos ni mingi.
Ah, wow.
Sinaona ni family. Niwashi wifi yako na ondo hii.
Haina man, ni only where people eat mbuzi. But kama mmeona channel kama hii Africa where people eat mbuzi, niende kwa wifi nione kama nini nani.
Mbuzi.
Kama kuna channel watu kulanga mbuzi every kwanza Thursday, Friday ya kwanga lucky days ya the lucky people.
Bei.
Mnakulanga mbuzi nyinyi?
Mbuzi tunakula.
Ah, tula.
Mbuzi choma
Kwanza hiyo ndio favorite sasa hiyo.
mnaiteremsha na nini?
Mbuzi choma.
Kuna watu wanaiteremsha na mzinga na kwa kinywaji.
Na kinywaji. Na kinywaji. Mm.
Mami wewe pia unakunywa
Aya, si hivyo sana.
Mm. Sio hivyo sana.
Si makali.
kidogo kidogo.
Mm.
Ni pombe ni pombe, ikuwe kali ikuwe soft,
Soft.
Hapana, si makali.
bado utakufa tu. Ikuwe soft ikuwe hard. Hapa mbuzi zenye unaona hapa hizi zinakuanga we reward one mbuzi a day, si choma ti ile 1 kg for families.
Mm. 1 kg. Mm.
Sasa nipe tu hiyo full.
Mm. Chukua hiyo
Au depend kama mna nini inaitwa, kama mna meet the
Mbona tuna?
Mm.
requirements. Unajua si ati watu wanapatiwa tu wachukua chukua chukua.
Mm. Watu tu kupeana tu hivyo.
Hiyo si watu wangekuwa wanapita paliniko tu wana Google na wakikula mbuzi nishaeka sasa, tafuta tu Comrades Flavour.
Mm. Haya. Okay.
Yeah,
Cameraman unaweza shika mbuzi tu waone, isikuwe ati ni stori za jaba.
Mm.
sasa nipe hii.
No, kwanza hii imenona. Mm.
Hii tunapatianga serious families.
Kwani yetu ni joke.
'Cause yenu bado mnakatiana, hata labda hujaingia box.
Why? I wish you knew.
Are you serious? Huh? Mm.
Mko basi.
Mbona mnapenda kujaji hivyo?
Ah, hii bado Gen Z nyinyi bado hakuna.
Mm. Eh?
Hii bado
Hadi we bado jinsi.
Ati hata wewe bado ni Gen Z Mm.
Eh.
si mimi ni nishakubali mimi sina mtu, lakini nyinyi bado mnakatiana katiana. Hii
But I've seen nakaa fiti.
ushamuingiza box mkubwa nisichome bana.
Sawa.
Unajua vibes ni nguma, itakangi interference.
Interference, yeah.
Kishaingia box. Kishaingia box.
Yeah.
Ai, ni muziki hajaeka pete.
Ati?
Unajuanga vile unashikilia dem Nairobi, either uweke pete ama mimba. Umeweka gani?
I mark. You mark territory.
Umemark aje? How have you marked your territory? Ukiulizwa elsewhere ama anywhere.
By the way, watu penda kujudge. Mm. Lakini unajua
Si watu penda, watu wanaona tu. Hata wewe unaona huyu ni akienda
eh,
Saa.
akikula miaka sana ni 19 years.
We nikikwambia ukiniangalia hivi unaweza amini niko na mtoto?
Kuna mtoto gani na flat tummy?
Ai.
Kwani watoto hizi kila mtu tuna mtoto.
Sasa si unaona? Ukimark territory hata kama ni mimba bado si utazaa you already number.
Hebu picha au mtoto kwanza, hebu.
Kwani auamini ni mtu wangu?
Aki, honestly, I have a kid.
Hapana.
A baby boy.
Huoni kama naweza muingiza box?
Hii bado ni vibes. Oh, bado ni vibes. Ah, unamuingiza lakini bado hujamark.
Mm?
Kumark ndio hujamark.
Ah, nimemark.
Iko wapi?
Nimemark.
I have a kid.
Hebu mkono. Mkono ni innocent.
Achana.
Mtoto mama kona. Tumbo iko flat. Mark, bro, Nairobi unasikianga
You see? Ndio huyo mtoto wangu. I have a kid.
Nimeamini.
Zoom hadi basi kama uamini.
Hmm?
si mtoto wa sister yako ama sijui brother yako, bibi ya brother yako nini?
Haya. Mm.
Ah, ni wetu.
Ni wake ama ulikuja naye?
Ah.
Ah, ni wetu. Nilipata na yeye.
Hebu picha ingine nzuri ni kumake, ni kuambie ukweli kama ni wako ama si wako.
Ngoja. Angalia ingine.
Bro, uko wewe uko sure ni wako. Wewe uko za. Ni huyu ndo anajua.
Ah, unajua
Ah, hapana.
Angalia, angalia tuna chukua the best pic, chukua the best pic sana. Mambo, uko fiti? Mzee ako wapi? Hmm? Mliachana?
tulisema unaitwa
Nataka Comrades Flavour. Ah, hii hata nilishatoa, narudi huko dakika moja tu.
Unaona?
Najaribu kubaki. Hebu uchina juu kidogo.
Ah. Ni wangu.
si unaona auoni ikifanana?
Nini wewe women can lie, uko sure ni wako. Nikichukua, if I dare you today, by the way,
Aki ni wangu.
Mm.
some of the programs we do, by the way, hata nashangaa kama mtu juu. Tunakuanga na ka DNA hapa.
Yeah.
Bado umeshtuka. Huyu ni fan tu anashtuka tu ananiona kwa barabara, labda anaona tu kwa TV.
Yeah.
Hii some of the things we do because in Kenya we do family content ya kweli na si kwa ubaya, not judging.
Yeah. Yeah.
There's so much with this generation, coming generation, kuna a lot of kupotea sana in marriages. Watu wamepotea.
Mm.
Hata nyinyi mkienda huko mtandao unaona tu trouble in paradise, watu waachana huko.
Eh.
Mimi singependa muachane, lakini pia napendangu kweli. Kweli ni wasichana wengi Nairobi wameweka biashara ya kuwekelea watu watoto.
Mm.
Unazaa na mwanaume mwingine, unatafuta yule ako na do, ndio unaekelea mtoto.
Mm. Ni kweli.
Sisemi from ubaya, but there is nothing hurts that una wake up in the morning kutafuta, kumbe unatafuta mwanamume mwingine.
Yeah. Mm.
Sisi hutembea na DNA machine.
Mm.
Ni kweli si uongo.
Nikileta mashini hapa mami, nikileta tafadhali, uko sure utapotea? Uko sure uta
Sita mtoto sitapotea.
Tuko sure.
No, no, no. For me,
100?
Mm.
yeah.
Nikikuachia niende mashini, you are okay?
He's the dad. Yeah.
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 Bro, usiseme ya men faint.
Mm.
Sitaki uende hapo gongwe na gari ati yo ulikuwa unafikiria. This people lie a lot.
Mm.
This Gen Z first of all.
Mm.
Oh, mmekuwa wabaya. Mbona wasichana mmekuwa wabaya siku hizi? Kitambo ilikuwa wanaume, siku hizi ni nyinyi.
Hapana, si wote. Mi can say si wote. Juu muulize tumekaa na yeye how many years sahi hadi ndo tupate huyo mtoi.
Ndio.
How many years?
For now 3 years.
Three.
Najua utaamini. 3 years.
Na mtoi ako 1 year.
Pia kwa wangu.
Hii ni kidogo. Hiyo kuwekelea mtu ni rahisi.
Hapana.
Acha nichukue mashini nishikie. Uta bro, uko sawa, uta ni blame.
Hapana, siwezi play.
Utaniweka ngumi ati mbona nimekuambia ukweli na huku ukufaa kujua ukweli.
Hapana na hapana. Naamini wife.
Mami, uko sawa?
Yeah, okay.
Niko sure nikipima mtaenda tao bado pamoja.
I'm sure. Guy.
Niko sawa. Naamini wife yangu.
Acha ni
Pia ni amesema my wife.
napenda your confidence. I love that confidence.
Mm.
Ambia tu watu kwa kamera tu. Hebu simama hivi tu, nataka kuuliza watu swali.
Mm.
Sasa niulize swali.
Mm.
What is the source of that confidence? Because mimi mwenyewe siwezi tembea na dem na nikuwe that confident.
Juu mali tumetoka ni mbali na
Kwa mmetoka wapi? Na mmetoka tu hapa tao.
Guy.
Okay, mali tumetoka kimaisha, tumetoka far. Okay, kama mimi before nipatane na yeye, si unajua mi ni fashion and design, nafanya fashion and design.
Okay.
Mi ni fashion designer. So kuna time ndo tumeet, kuna time ndo tumeet na yeye, kuna time alikuja mali nafanya kazi. So hapo ndo tukajuana. Juu pia alikuja kunini atengeneze address hiyo kitu, yani pia alikuwa anakuja kutafuta design yake.
Oh, ulikuwa unamdesignia kwa kitu.
Alikuwa amekuja yeye kutafuta nini huko. So ni mimi mwenyewe.
Sasa in short mimi naelewa hapa unakatianga clients. Nikituma bibi yangu kwako utamuingiza box.
Ah, sio hivyo, sio hivyo.
Na unakatia clients, alikuja kama client.
Alikuja kama client.
Na ni aje wewe unakula stock bro.
Na so ni mimi alinipata. Okay, alinipata.
Unaingizaje stock box? Ni kama mi nipatane na nyinyi na nikuingize box.
So
Basi ni kukula client.
na,
Ama mami mtetee basi.
Ni mtoto.
Mbona huu kama client unakubali kukatia bosi?
Hapana, like okay, he is a fashion and designer. So there was this a day yenye we were preparing for my friends, like kama ni wedding hivi. So tulikuwa tunaenda kwake. Sasa you know the work of design, sa unaenda unatafuta nguo, something like that. Though alikuwa wengi. So kupatana hapo hivyo, yeye ndo nikampata, akaniambia this and this can fit. Akanipea namba. Sasa tulikuwa tukicommunicate about the clothes nini paka until the, yeah,
About the clothes.
yeah.
the
About the clothes. Mpaka saa hizi sasa you are together.
Ah, hapana. Yeah, imefika to an extent like yeah, after wedding there alikuwa ananifuata, how are you? Kuniuliza how you doing?
Ama wedding yao watu ama wedding yenu?
Yeah, ilikuwa ya my friend.
Yenu ni siku gani?
Ah,
Bro, wedding mama ana complain wedding siku gani?
mwambie hadi mimi nataka ya.
Anasema ni ma promises tu namwekea wedding umwekei.
So ndo tuko kwa hiyo process tunapanga. Unajua huwezi amka tu asubuhi.
Mpaka ushapiga 1-0 bado unapanga bana, unataka kupangi kitu mkiwa 5-0 ama nini?
Huwezi amka, huwezi. So unajua maisha ni kuanza chini. So hakuna venye lazima nijipange. Juu siwezi taka juu already tuko na mtoi. Maisha ni polepole. So unajua sasa mimi si ati, so unajua sisi ni tuna hustle huku na huku.
Bado mi sijui bana, hii kitu unapanga for long. Unajua wanawake ni kama maembe.
I know.
Saa zile unangoja ive, kuna mtu ataimula na chumvi. Wewe ukiendelea kupanga utapangwa na ile Nairobi.
I'm saving, namaanisha hivyo. So na save ndio at least unajua sasa.
Nataka next time nikutane na nyinyi bana, weka real.
Ah, mimi nataka mwambie.
Mi nitaamini aje huyu ako single, ningempata solo ati ako na mtu na mtoto. Na vile wao anadanganya, wakiona mtu ako na Range Rover hivi anaanza kusema I'm single, I've never given birth. I hope you don't tell men that.
I know I don't. I do love my man.
So
Ah, nini?
okay, hapo wenyewe hapo kuna venye umesema kweli, lakini sasa
Unajua hii dunia ina huruma bwana.
unajua harusi si kitu ya peni mbili, sio kitu ya peni mbili, ni kitu unafanya, kitu una plan.
Si lazima ikuwe kubwa. Tafuta 15,000 fanya hapa kwa AG, wekeni pete maisha sawa.
We'll do that actually.
Hii ingine ya kukula rice mingi na makeki zingine za jaba hazi make sense. Hizo zinaishanga in premium tears.
Nataka nimfurahishe juu nimetoka naye mbali, nampenda, nataka nifanyie kitu mzuri, kitu smart. Yeah.
Okay.
Hujamuuliza kitu smart ni gani? Kitu smart kwako ni gani? Labda hiyo ya kumfurahisha pe.
He knows. He knows. We do always communicate, so he knows what I want, what I do love.
Yeah.
Yeah.
Are you sure before this wedding if someone just comes from nowhere to, you know, someone anaweza toka tu from nowhere akuingiza tu kwa box tu, utasema uko single?
Usijali. Ay, ningekuwa na hiyo behavior ningesema long time ago, but actually the amesema penye tumetoka na yeye 3 years. Hapana.
Kwani umetoka wapi? Hii matokeo yenu imetoka wapi?
Okay, ni mtu nimemjua.
You know?
Wanasemanga ndani nje. Ama wanasemanga aje? Yeah, something like that. Na mimi si ule ati mtu wa, okay, he's my first.
It's your first one.
Yeye ndo mtu wa kwanza amepatana na ile like kupenda. I'm a lover girl by the way.
Wale wengine ulikuwa una cheat.
Hapana. Ndio uende ufike decision useme like this is the one. Si lazima ukaekae naye.
Mimi nasemanga daily.
Dig. Ay.
Daily.
For me no.
The ones wangu wamekuwa kama 50.
Ay.
So, bro, did you struggle sana kumuingiza box?
Okay, lazima ustruggle. Si rahisi hivyo.
How many months kwa queue ukipiga vibes?
Kama months hivi, niseme tu kama okay, akuitikia at first, akuingia box at first.
Ulisimp for how long?
Kama nimekuwa nikimchase kama 2 months hivi.
Ulijaribu. Au wenye uenda 6 months naonanga ni wana waste time. Kitu ikienda tu unaachana
Kama ni yes ni yes.
na ukisikia unagongea unaweza fanya, unaweza faint.
Hata kama ni wewe utafeel aje? Lakini mimi namwamini.
Unajua mwanamke tu mrembo si wewe peke yako unaona urembo. Mchuano hiyo contest inakuanga noma sana. Warembo wanakuanga noma.
I'm proud to have her 'cause hata watu wengine waamini nikiwa
Hawa ni kama shamba la miwa katikati ya shule, ndugu yangu, wanafunzi ni wengi wanaing'ang'ania. Fence ikiraruka kidogo ameenda na miwa kama tano.
Namwamini kabisa, namwamini.
Shei, mtu kama huyu unaweza angalia simu yake ama utalia kwa chini.
Ananipenda.
Because hizo DMs unajua chats za watu kama hawa IPT si less than 500.
Simu afichi kitu, hakuna kitu naficha.
Ujai. Tuangalie.
Ay, mi sina issue.
Hii ndio password ya mbuzi. Tuangalie.
Naangalia hadi anajua password yangu.
Uko ishi.
Yeah, mi sina issue nikimpea.
Toa simu. Mimi hata sitaki kuwa waste. Uko sure mtaenda tao pamoja nikiangalia hii simu?
Why not? I know he.
Uko sure utafurahia bana. Sitaki utoe kofia uanze kulia hapa kama mtoto.
Nitafurahia, nitafurahia, namwamini.
Trust kama hizi nimeona wanaume mnakufa juu ya trust mingi sana. Uko sure?
Yeah, me I'm sure he knows my password, yo.
Nishikie yangu basi. Eka password.
Sawa, acha nikushikie hiyo yako nikishika password.
Nieke password nishikie yangu. Usipopendwa na hiyo, hii ni microphone yangu.
Na nishike tu hivi. Okay.
You are strong.
Yeah.
You are in this together.
Yeah, me I'm okay.
Any last word you want to tell him in case of anything?
Acha hizo. Anything ya nini?
Nataka kumwambia acha hivyo. Any last word you want to tell him in case of anything?
Hapa.
Ningewapatia tu opportunity ya last case because but sitaki.
Last case. Hakuna. Hakuna.
Ningewaachia tu.
Sina. Unless yeye ni ngoja yake. I'm okay.
Nawahurumia nikipata mnacheat nacheka nafurahia.
Kwa nini? Eyes. You'll be hadi utakuwa shocked.
Of course I'll not be shocked kuwapata mnacheat.
No, utakuwa shocked kama utatupata.
Bro, kupata jirani anakukanyagia mahali bana. I hope mnaenda same place. Kuna wengine wenye hudanganya ma boyfriends ati twende vita alafu wanachana.
Tunaenda same place.
Yeye anapiga hivi kona anarudi kwa side bar.
Ah, si tunaenda same place.
Hapana.
That take her, take it. That's what happens. So nishike.
Bado nishike.
Haina maana wewe na yeye kuzozana wo oh.
Ni nini? Endelea tu kuscroll. Everywhere.
Wasichana wa Nairobi lazima utafute words specific.
Hmm? Even WhatsApp. Ni nini?
Kitafuta honi uone haiko ni sawa.
Oh, ni.
Tafuta wet. Are you wet? No.
Really?
Tafuta threesome. Hivi ndo wasichana wa Nairobi mnakuwa.
Haya, sawa.
Hakuna.
Sina wasiwasi.
Pregnant. Hey. Hakuna, no results found.
Ah.
Nilikuwa naangalia kama ana tense.
Ah.
Unaweza kuwa umeshika kamimba ya mtu na juu.
Ay, hapana.
Hauna mimba.
Kai.
Naambia.
P2.
Ah, sitaki kuongeza mimi.
P2. Limeza P2 when last? Sioni. Ama utumiangi hizo.
Ah.
Even CDs bro. Hizi things. Ai.
Hmm?
Tu atumii hizo. Kiss. Huu ndo manchi. Save tamu bro. Sisi tata kutoka from manchi to crack.
Ati tu?
Crack.
Hi, bro.
Lips labda kuna mwanaume anamwambia I want those lips. Hakuna.
Sidhani.
Ananijua, ananijua. Wewe uamini mtu wako eh.
Mistake anasema it's mistake having that man. It's my bro.
Hapana.
Ai.
Ni nini unaniangalia ni kama there is something in.
I miss my period. Naangalia words unatumia.
You won't find anything actually.
No results found. Mbona yule mganga wangu afanye kazi analala bado ama ni
Imagine you won't find anything. I assure you.
imagine you can't intimidate me.
Ah,
Let me see. Not even abortion. Maybe aliabort mtoto juzi.
Kai, kai, kai.
Sidhani.
Abortion. Mbona nini? Wengine?
Unaona kusaidia bana, nisaidie. Child, this child is not yours. Nasema mnaenda tuna mbuzi hivyo.
Eh, hiyo mbuzi yako tunaenda naye.
Angalia kwa toilet. I'm not satisfied.
You're not satisfied.
No.
Mbona uko satisfied?
I'm not happy bana.
'Cause he's ashamed.
Me, I love drama bwana.
Ah, you're ashamed.
Niangalie hizi picha man. Labda anatumia watu nudes.
Really?
You're born again. Hmm?
Not really, but I know. I believe in God.
No, Jesus is your savior.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
No, at least you are realistic.
Thank you.
Congratulations.
Told you.
I judged you wrongly.
Hapana. At least you are ashamed of yourself.
I take my words back. I'm very much ashamed, by the way. I'm not happy about it.
Better that way.
I hope you save my shame. Let me also see yours.
Mine.
Wanasema there is no faithful dreadlock man in Kenya. Maybe you'll be the first. Na niweke video the first dreadlock faithful man in Kenya.
Maybe, yeah, he is.
Ushaanza na maybe. No, maybe it's not.
He is.
Ushaiangalianga simu yake. Ukipata na cheat na kutafutia boyfriend.
Once, one.
Sawa. Kutafutia boyfriend hapo mwenye unapenda watu tall, dark and handsome.
Ninakutafutia tall, dark and handsome. Guys, if you are tall, dark and handsome, in case the guy cheats, her number is 07.
Yes.
Akisema ni sawa tu.
Bado mi ndo nakushikia?
Mkuu, kwani unazidelete kama zote bana?
Ah, hapana.
Sasa umalize kudelete unisaidie.
I'm the one who bado mi ndo nabeba.
There's no unaweza kuwa faithful na ukose kufanya kazi. So at least fanya kitu. Hata mimi mbuzi yangu siwezi wapatia for free.
Ah. Oh, so hapa ndo mbuzi inatoka ni sawa.
Umechoka mkono? Ni bidii, lazima bidii. Haina maana ina wewe kuzozana. Oh. Sasa mme break up mara ngapi tangu mpatane?
Break up.
To break up
Bado?
bado.
Hiyo basi hampendani. Mnalaviana aje bila kubreak up hata mara moja ya kujoka?
Si ugomvi obviously kwani there is a way you solve as a mature
Ugomvi lazima yeah.
Hakuna siku umetoreka kwenu tu akubembeleze kidogo, yani tu feel tu
people. No, mnakuwa na misunderstanding.
Hajaitoroka. Kuna misunderstanding ziko, lakini the way we solve it.
There is a way you solve.
mpendani basi. Watu wanapendana, mnatuangana hadi ngumi ngumi hadi uhame hadi mwache hiyo nyumba mrudi mbege tena mrudi.
Hapana. That's not love. That's not love.
That's pure love.
No, kuna watu wanapigwa huku hadi mzee anaenda analala kwingine wanalala. What's that?
Yeah. Vita si suluhisho.
Hapana.
Kwa nini chakula lazima kuwe na chumvi?
Hapana.
Na chumvi ukiweka kwa kidonda ni uchungu.
Ai, hapo ikifika kupigwa.
Lakini sisahau pia kuna yenye unakula chakula bila supu.
Lakini na waenjoy.
Na wamezoea hivi.
Acha nishike hii mic sasa.
Mimi. Nilikuwa nashika vibaya.
Mimi sijasema. But ukiona hivyo pia labda unasema ukweli, sitaki kusema.
Nasema tu.
Ana messages mingi. Acha tuone tukimpata hapa.
Yeah.
Mingi. Najua nikimuuliza atasema clients. Hiyo kwanza tulie.
By the way.
Hivyo ndo nyinyi nawajua madesigner. Ati huyu alikuwa anataka suti kijuzi. Hawa ni oh nini na nawajua hata sitakuuliza ni kina nani.
Sasa lazima,
Tunangoja tu useme love, useme ni customer alikuwa anasema I love that suit. Ngoja tu. Say take my time.
yeah. Take your time.
Yeah, you just take your time.
Muda ako na kitu mbuzi.
Nani?
Kuna dema anasema kwa inbox yake. Anaitwa Lane. Hati uliamua aje kama unitaki uniambie. I hate it when I have to beg you. Ni kama I'm not beautiful.
Hmm?
Unajua Lane?
No.
Aliuliza chama wako, si jamaa wako amemtext, sio sidanganyi.
The reply. Nishtuke.
Hajajibiwa unless alimcall. Ama ulimcall later ukamwambia nakutaka. Kumreply. Sema tu kweli bwana. Si atu mpendi huyo Lane.
Ah, mimi niko na mtu mmoja, my wife.
Hakumreply lakini you never know, you know men can lie.
Sasa ulikuwa umeanza kunishtua.
Usishtuke. Furahia mwanaume wako akipendwa pia. Hutaki mwanaume wako apendwe.
Sasa akipendwa mi nitampenda kweli?
Unajijoin tu wapenzi.
Hapana.
Uko na messages. So let me just take my time guys.
Yeah.
Cha tu ni wadi waste time lakini kidogo. Wengine nao ni clients, so I can't ask about clients. Unajua lazima ni filter.
Okay, it's fine. Yes.
Unajua ndio tuko wapi? Januari.
Tunaangalia kila kitu.
Hey.
Ingawa simu yako haina storage kubwa, si ndio? Hizo ni zenye zilideletiwa tu. Haina maana inawekusa sana. Any day ushai misbehave siku moja hata ukiwa mlevi?
Sidhani.
The only person who can give me answer is you.
Mm-hmm.
Ask her.
Any issues nishaikuwa na yeye?
Mm-mm. I'm cheating or
Even attempting to cheat.
mm.
Okay. 1 minute tu. Baby girl, come tu kidogo tu. 1 minute, hatukimbi pale. Come tu. Hii zinaitwa women's conference. Sasa hii hata si men's. Nikuulize. Okay, kuna namba si saved. But probably you have an idea. Hizi ni chats za toka October.
Mm-hmm.
Yeah, you attempted to call me, naona naambiwa audio ana call.
Mm.
Hii ni 9th October. Sis amesema umlete Panadol extra, I feel poor.
October.
So 15th October.
Huh? Says.
Mnitupie case 24th October, please call me.
Mm-hmm.
30th October. Huyu amemwandikia non. Please stop calling me anymore. I have decided to give you guys your time and I will not lie to you that I hate you.
Mm-hmm.
First, you took my virginity by force, even when you knew I was high.
Mm-hmm.
I never wanted it.
Mm-hmm.
We were just to kiss as per the dare, but you went ahead to rape me.
Hi, damn.
Worst of all, raw without caring about my health.
Well, Ebu.
I have tested, I'm pregnant, and I don't still know about HIV, which I'm afraid.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
God bless you for doing your in-law all this.
My in-law. Hapo nione hiyo namba kaingi. Namba iko wapi? See, it's unsaved.
Kitu hapa acha I will not share it with my only sis because I'm pretty sure she will run mad.
Uh-huh.
This guilt haunts me na sitawahi kuwa na peace in my life.
What the fuck?
Jamaa hata akatena akaambiwa don't bother calling me and I'm even blocking you. I hate you with my heart and will figure out what to do with this pregnancy.
Who's this?
Wish I never came to see you. You have made me hate men. Unaona vile ameweka? Officially after reminding me of what my dad did to our mom.
Ah, what the fuck? Ebu, the number, you just need to know the number.
011157. Muulize tu ni nani.
You know what? Right? Bro. Can I read the chat? Bro, this is my sis. That's my sis number.
Mkuu, hebu kiasi.
What the fuck?
Angalia tu hiyo kitu. Mimi unajua na.
Okay.
Unajua hizo messages ama Ma zimekushtua vile tumeshtuka hata sisi.
Hebu muulize penye sistangu wako, muulize. Hata simalize kusoma cause he knows. Muulize penye sistangu wako. Ha?
Ako wapi?
Muulize. She knows. He knows. Si uongee, mbona uongei?
Bro, hizi ni gani tena?
Ah, hapana.
Bro,
Hmm?
Kai?
tunaweza ongea?
Ai, tunaongea nini?
Tuongee. Babe.
Ah, bro, niache niache. Tunaongea nini? Muulize tu penye sistangu wako, muulize.
Hapa.
Muulize akwambie. Hebu si mwambie penye yako, mwambie penye yako. Ah, mwambie nataka kuona. Sistangu died on last year 20th ndo tulimbury. I remember that. She's my twin sister. Kwa hiyo message umeona akimwambia nini?
Alikufa juu ya nini?
Ha?
Alikufa.
Alicommit suicide. Coming to realize it's you. Wewe ndo umenimalizia sister. Really? Really now? Going beyond, actually tukujua, tulikuja tukarealize alikuwa na ball. What the fuck? Sio ndio alimpea mimba.
Alikufa na mimba ma?
Actually, so mwana hiyo statement ilikuwa inasema nini? You raped. Ama mi hebu fungua, ama mi ndo nimesoma vibaya. Oh, umeona ikisema nini? Ah, bro, explain. Explain.
Mimi nilia.
Mi actually hadi sina maneno actually.
Bro, hizi ni gani tena?
Hadi sijui vile nitakuexplainia. Mi siwezi explain. You know what happened. And you are the cause.
Mlikuwa mnastay na sister yako.
Yeah, me used to stay with my sister, by the way. She is my twin sister, anaitwa Clara. Tulikuwa tunastay na yeye, akakuja kwangu juu actually mimi ndo seme mi ndo nimepata kazi, yeye still bado. Sasa hiyo time alikuwa anaangalia na mtoi, mimi nikienda job. I used to live, nilikuwa namwacha kwa nyumba. Actually, si uongee, ni nini unaniacha ni kama mimi na ndio the cause of everything?
Si twende tuongee kwa nyumba.
Tunaenda kuongea kwa nyumba nini actually? Tunaenda kuongea nini kwa nyumba?
So nataka tuongelee public hapa.
Kwanza hizo chats. Hapana, yeah. Me, I'm fine. I even hadi actually kwanza niko na message that my sister sent to me before I end up commit that suicide. I have it. Wacha niangalie.
Message gani?
Hapana, hapana, hapana.
Message gani?
Alafu you are here telling me tumetoka mbali, explaining, unaisema vizuri ni kama tu kai, what the fuck?
Bro, hizi ni gani tena bana?
Nini ilifanyika bro? Limrefu.
Kiasi tu nikuangalie.
Ni message alikutumia kitambo.
Yeah. I still have it. Siwezi delete. Ni message nimekuanga nayo, still holding, still I have my pain because hadi my mom still hatujai kuwa revealed because my sister committed suicide. Coming to realize it's you.
Bro,
Alimeza poison ama
hizi ni gani tena?
Ndio hii. Wait. Kuja, where are you going? Where are you going?
14th December.
Yeah, it was 14 December. Hiyo ndo time alicommit suicide, tukamburied on 20th December. Actually this year, ni next month, it was supposed to be our birthday, but ni nini unajifanya hapo unapumua, bro? Ah,
Twende tusolve hii, twende tuongee, twende.
tunaenda kusolve nini?
Nisome ama nisisome?
Isome. Skia that touching message coming to realize.
I'm sorry I failed you, my love. Some pains are just too much to bear. Please don't follow my path. Fight hard to make our only mother proud. And I pray one day you become Miss Kenya, the dream you have always wanted to achieve. We are not daughters of lesser God.
Ah,
For me, it's ending here. I will always love you. Into this. Alikutumia hiyo kitu.
hiyo ni nini? Hiyo that day, hiyo ndo day, hiyo date 14th. Hiyo ndo after find that message I have to call my mom, come check. Kaambia forward for you message, ebu angalia, rush home juu nilikuwa kazi. Rush home endo niangalilie.
Kwa ni wapi?
Rongai.
Vile alifika?
Yeah. Alikuwa shapata my sister alikuwa sha commit suicide.
And you are the one.
Bro, ilikuwa ifikia hapa.
Ah, kuna yeah, ilikuwa ifikia hapa. Kwanza actually thank God. Do I have a kid by this? Nimekwambia I have a kid. One year, one year, imagine. One year. Why? Why? Mbona unifanyie hivi? Why? Mbona? Mbona niume by them nakuanga hivi? Mimi hadi nimeboeka. I'm pissed off hadi nimekasirika.
Babe,
And actually my mama kin arke muulize my mama ako. My sister aliachwa in which condition? Yani my sister alifanyaje my mom in which condition tuko nayo sahi? Anajua. Bro, hadi niko kwa group trying, like I'm trying nitafute pesa. Hiyo kitu ili affect my mom mentally. Sasa ako na pressure. I'm finding a way ni bro.
usilete drama kwa usilete drama, twende tu so
Drama nini? Drama nini? Si hapa ndio ulitaka? Wandhani I have the pain that I have losing my sister ni gani? Huh? Wanaume mnakuanga aje? Mnakuanga aje? 3 years. 3 years a wastage of time being with you, by the way.
twende tuongee kitu.
Tunaenda tunaongea, tunaenda kuongea nini?
So hapa kwa barabara si unaona watu wanapita nini nini.
Eh, wacha wapite wasikie. They have to believe. Wale men are trash, men are dog. Sasa ndo nimeamini. Muulize.
Bro, usiupload hiyo.
Tuko only two. I've been raised with a single mom. Like he knows my story, bro. Anajua story yangu. Muulize. So explain.
Babe, wacha hizo.
Mimi usinishike, usinishike.
Ya dada alienda wapi?
I've been raised with my mom. Mi hadi siwezi sema my dad penya. I can't tell. I can't tell. I can't tell. Muulize, he knows. I've been raised with me and my sister. My mom ameturaise hivyo tukiwa wawili. Sina that being like a fatherhood. Here being here. The fact that because I have a kid with him. Ongea.
Bro, hata unaona hapa ni kwa road. Usiupload hiyo, usiupload hiyo.
Hakuna road nini. Ongea.
Juu ukiupload mamake anaweza ona.
Kwanza this is a police case, by the way. Ski ama aje wewe mama unaona hiyo aje? Si this is a police case. The fact that you rape, yeah, there is an evidence.
Ni serious issue.
Na by then nipe hiyo simu, I'm going with it.
Usiupload hiyo kitu please.
Mimi hata si ni yule anapanga in charge, si hata mimi.
Bado uko story za kuupload. Huh? This is a police case. Umeona? Where you going? Kuja hapa. This is a police case, by the way.
Isifikie hapo, tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Tunaongea hadi my mama akisikia about this, you know her condition. You know her condition actually. You know your condition.
Sitaki iende pale.
Hapa. Ay, maybe umenifanya like I can't believe me after all.
Unaona?
Both myself. Utanifanyia. Ah, mtoi alafu nitamlea. Nitamlea. Umesikia nikikwambia support yake? Nitamlea actually. Ah, nitamlea no.
Umetoa hizo messages wapi?
Umehurt msichana.
Bro, sasa nimeharibu kila kitu man.
Unajua mimi sikujua ati hiyo complication yenu.
Sasa tulikuwa earlier tulikuwa tu sawa man. Hizo messages
Kwani ulifanya nini na sasa?
si tu happen bro. Unajua mistake hutokea man. Lakini sasa si unaona earlier tulikuwa sawa.
Yeah.
Tulikuwa sawa. Sasa una sasa nikasirika ameenda man.
Dema amejaa, ndio uongee na huyo msichana. Ndio ongee juu utajiletea noma mingi sana. Simwache hapo, unaona vile amejaa. Huwezi jua anaenda wapi.